Majeshi ya Wafilisti ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu wa Israeli. Haleluya! Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza leo, watumishi wa Mungu wa Tanzania mnaoniangalia, watumishi wa Mungu wachungaji mnaoniangalia, watumishi wa Mungu wa Tanzania wote, wa Kristo, watu wa Mungu wote mnaoniangalia leo, watumishi wa Mungu nchi nzima mnaoniangalia leo, hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Daudi. Haleluya! Na jambazi moja ambalo lilijitambulisha, lilijulikana kwa jina la Goliati. Goliati akasimama akatangaza vita dhidi ya jeshi la Bwana, akatangaza vita dhidi ya watumishi wa Mungu. Bahati nzuri alikuwepo mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo ambaye hakuzoelea vita ya kidunia, lakini alielewa vita ya mbinguni. Haleluya! Alielewa vita ya kiroho Daudi. Alielewa kwamba hii vita iliyotangazwa sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho. Kwa hiyo ushindi wake ni mpaka mimi Daudi niingie kwenye ulimwengu wa roho, ndipo nitakapomshinda huyu Goliath. Daudi akasimama akasema, ewe Goliati, umenijia kwa mkuki, umenijia kwa rungu, umenijia kwa silaha, umenijia kwa fimbo, lakini mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, majeshi ya Israeli uliowatukana leo. Haleluya, haleluya. Ndugu wa Tanzania, ndugu wana kanisa, ndugu wa Kristo wa Tanzania nzima, napenda kutoa shukrani zangu za pekee na za dhati sana sana kwa jeshi la polisi Tanzania. Haleluya. Kwa nini natoa shukrani zangu za dhati kwa jeshi la polisi Tanzania? Ni kutokana na umahiri wao, ni kutokana na umakini wao katika kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi ya Tanzania. Zaidi ya yote, hata kufikia hatua ya kubaini mafundisho yatolewayo na baadhi ya viongozi wa dini yenye nia na makusudi ya kuchafua na kuvuruga amani kwenye jamii ya Watanzania. Siku za karibuni kumetokea mtu anajiita Nabii Tito. Watanzania mnanielewa. Siku za karibuni hapa kumetokea mtu wa kawaida anajiita Nabii Tito. Hebu sema Nabii Tito. Nabii Tito. Mimi namuita mjinga Tito. Nabii wa uongo Tito. Hebu sema nabii wa uongo Tito. Nabii wa uongo Tito. Ametokea maeneo ya Dodoma.